شهر القرآن أطل بصفات
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. أيها الأحبة الفضلاء، مرحبا بكم من جديد. Karibuni tena kwa mara nyingine katika tarehe 12 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na katika halaka ya 12 kwenye barnamiji yetu tulioipatia kwa jina la Asbabu Nuzuli li baadhi al-ayat. Mpendwa mtukufu wa Kiislamu, ikiwa halaka yetu ya leo tutakwenda kuishi na sura mbili ambazo alizoteremshwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na lengo la kuteremshwa sura mbili hizo ni kwa ajili ya kutibiwa kwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Naam, aliteremshiwa sura mbili hizo kama tiba, bali sura hizo kwa utukufu wake zimeteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa utukufu wake ni Muislamu anapozisoma inakuwa ni sababu ya kuhifadhika yeye kutokamana na mashari kwa sampuli zake zote, bali anahifadhika kutokamana na nyakati zile ambazo zilokithiri ndani yake kila sampuli ya mashari, bali kwa kule kuzisoma Muislamu sura mbili hizo ni sababu ya kuhifadhiwa kutokamana na mashari ya wachawi na mahasidi. Je, tumezifahamu ni sura gani? Bila shaka umezifahamu ni sura gani. Sura zenyewe si zingine bali ni zile ambazo zilotambulikaniwa kwa jina la Al-Muawwidhatani, ambayo ni surati Al-Falaq na surati An-Nas. Mpendo mtukufu wa Kiislamu, asli ya sura mbili hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliziteremsha alipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama amerogwa. Amerogwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtume wa Mungu amerogwa. Naam, alirogwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kijana wa Kiyahudi akijulikana kwa jina la Labid ibn al-A'sam. Huyu kijana alimroga Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa mgonjwa sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaugua Mtume sallallahu alaihi wasallam, na lengo la kumroga yote ni katika vitimbi vya Mayahudi, walikuwa wanataka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, walisahau ya kuwa huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametumilizwa na Allah, na kwa kuwa ametumilizwa basi hawezi akaondoka katika dunia hii mpaka amalize risala yake. Na walisahau ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamhifadhi na atamlinda kutokamana na kila sampuli ya mashari, kwani ni yeye Mwenyezi Mungu aliyechukua ahadi aliposema wallahu ya'simuka minan nas, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulinda kutokamana na mashari na vitimbi vya watu, havitokufikia, na vitakapokukufikia itakuwa ni sawasawa na upepo wenye kupita njia tu. Wa fi'lan, pamoja na kumroga Mtume sallallahu alaihi wasallama, ila kurogwa kule ilikuwa ni sawasawa na upepo ambao uliompiga Mtume sallallahu alaihi wasallama, kisha ukapita ukaenda zake, na akabakia Mtume sallallahu alaihi wasallama ila hali akiwa mzima. Lakini maa dhalika, lakini ulimuathiri upepo ule na ikaathiri hali yake ya kiafya. Ikafikia wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihisi kama kwamba amefanya jambo kumbe hajafanya, na mara nyingine anafanya jambo lakini anahisi kwamba hajafanya, mpaka mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anakithirisha kumwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, niko na shida gani mimi, nifahamishe ya Rabbi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwisho akawateremsha malaika wakamuotesha kwa ndotoni ya kuwa umerogwa wewe, na aliyekuroga ni kijana fulani anaitwa Labid ibn Asam, na uchawi wenyewe umefichwa mahali fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatuma baadhi ya masahaba, Az-Zubair na Ammar na Ali bin Abi Talib, akawaelekeza sehemu ambayo kwamba alioelekezwa katika kisima, wakaenda kwa utoa ule uchawi, wakaupeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapata kwamba Mtume sallama kichana chake kimefungwa mafundo 11. Jibril alayhi salam akateremka na sura mbili hizi. Ukiziangalia vizuri utapata sura mbili hizi zimekuja kwa idadi ya mafundo 11, yale mafundo 11 yaliyofungwa katika ule uchawi aliorogiwa nao Mtume sallama, na hizi ayat katika sura mbili, qul a'udhu birabbin nas na qul a'udhu birabbil falaq.
Ukiangalia utapata kwamba ni aya 11. Akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam kila akisoma aya linafunguka fundo moja, kila akisoma aya nyingine fundo lingine linafunguka, mpaka alipokuwa amemaliza sura mbili hizi zikakamilika, sura aya 11 na mafundo 11 yakafunguka. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikahisi kama kwamba nimetoka chini ya minyororo, kama kwamba nilikuwa nimetoa minyororo na sasa nimefunguka sasa. Subhanallah. Akaambiwa Mtume sallam, ya Rasulullah, naktuluhu, tumuue. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la la, amma ana faqad shafani Allah, mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniafu na amenipatia shifa. Basi kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa si mwenye kulipa kisasi anapokosewa yeye, alikuwa yantaqimu li rabbihi, alikuwa anakasirika mtu anapovuka mipaka ya Mwenyezi Mungu, lakini anapokosewa yeye alikuwa ni mwepesi sallallahu alaihi wasallam wa kugawanya msamaha. Lidhalika hakumuonesha chochote yule bwana, akamsamehea, akaacha jambo hili akaliegemeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa ala kulli hal, lengo la kuteremshwa sura mbili hizi ziliteremshwa katika kisa hichi ambacho kwamba nilichokileta kwa ufupi, na asli ya kisa hichi kimekuja katika riwayat mbalimbali kwa Bukhari na Ahmad na Nasai. Ndiyo nimeonelea kwa dhiki ya muda ni fupisha kisa hichi. Kwa kupitia kisa hichi ndiyo ikawa ni kuteremsha sura An-Nas na sura Al-Falaq, akawa ni mwenye kutibiwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wajazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لله عز وجل.
Koyama Image, sisi tunafikisha na Allah anaongoza.